Kuja mahali hapa, karibu katibu mkuu. Karibu hapa.
Kama mlivyotambulishwa, jina langu ni Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Viongozi wote meza kuu, wasanii wenzangu, washereheshaji wenzangu, wafiwa, familia. Tukisema itifaki imezingatiwa, lakini tunasema utajo umeswihi. Umelipata hiyo MC?
Utajo umeswi, nimechukua hiyo.
Umeswihi. Basi la kwanza, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tulipokea taarifa za msiba huu, tulihuzunishwa sana, lakini itoshe tuseme kazi ya Mungu haina makosa. MC Pilipili alifanya kazi yake ya ushereheshaji kwa kufuata miongozo yote, sheria zote, na yeye alirasimishwa rasmi kabisa katika Baraza la Sanaa la Taifa mwaka 2017. Mpaka umauti unamfika alikuwa ni mshereheshaji anayefuata taratibu zote za nchi. Kwa hiyo hilo pia nilitaka niliweke wazi. Lakini pia mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, kama msanii mwenzake, tulikuwa tukikutana na MC Pilipili, tulikuwa tunashauriana kisanaa. Wale ambao hawafahamu, MC Pilipili ni Mnyausi na mimi ni Mnyausi. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunasalimiana kwenye chigogo na tunapeana salamu matumaini kwa chigogo. Na salamu moja ambayo tulikuwa tunapeana na MC Pilipili ilikuwa ina kionjo hiki ambacho nataka nikitafsiri kidogo tu, kwamba yeyote aliyeko hapa duniani anatoka nyumbani kwake asubuhi anakwenda kutafuta, lakini jioni anarudi nyumbani. Lakini yule aliyeko katika mkoa husika yawezekana anakwenda kwenye mkoa mwingine kutafuta na baadaye anarudi kwenye mkoa wake. MC Pilipili kwa tukikutana hata Dar es Salaam tunasema, tuna msemo unasema nyangauya Chigogo, nyangauya, unakwenda kutafuta lakini pia utarudi. Wengine wamekwenda nje za nje, wamerudi. MC Pilipili alikuwa anarudi nyumbani na alifika nyumbani. Na kibwagizo hiki kilikuwa kinakwenda hivi kisanaa kidogo. Wanyausi wenzangu kama mpo mtaniunga mkono. Ane nyangauya iye iye, o nyangauya iye iye, nyangauya iye iye, o nyangauya aiye, o nyangauya chochibochelo, o nyangauya aiye, o nyangauya. Tufanye kazi ndio tutaweka legacy yake na kumwenzi. Twende tukatafute, turudi nyumbani, twendeni tukatafute. Jambo hili litupe faraja ili tuweze kuendelea kuishi hapa duniani. Baada ya kusema hayo sasa, kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa liko chini, ni moja kati ya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, nimwite Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu MwanaFA aje atusalimie. Karibu sana mheshimiwa. Anapokuja tumsindikize. Nyangauya iye iye, o nyangauya iye, nyangauya chochibochelo, o nyangauya iye, o nyangauya.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Katika maeneo ambayo huwa napata shida mno kuongea ni kwenye misiba. Nakuja nimekutana na viongozi wa kiroho, nimekutana na wanafamilia, poleni sana, na waombolezaji wengine wakiwamo wasanii wenzangu ambao wamefanya kazi na MC Pilipili, na wote nyuso zao zimejaa huzuni. MC Pilipili ametukutanisha leo hapa kwa vile kama ilivyo ada, ukizaliwa kitu kimoja ambacho unakuwa na uhakika nacho ni kwamba utakuja kufa.
Na ametukutanisha hapa, japo sio jambo ambalo tunalifurahia na nyuso zetu na mioyo yetu imejaa huzuni, lakini pamoja na mambo mengine ametukutanisha kutukumbusha hilo ya kwamba maisha tulionayo sio ya kudumu na ipo siku tutarudi kwa muumba wetu. Kifo kinatakiwa kuwa ukumbusho tosha, na ukijua kwamba ipo siku utakufa, inakufanya uishi maisha yako ukimwogopa Mungu, kuhakikisha una radhi zake, lakini ukihakikisha huwakanyagi vichwani wanadamu wenzako, kwa sababu ipo siku na wewe utakuwa marehemu kama ambavyo kila binadamu atakuwa. Moja la msingi ambalo nimeliona leo ni kwamba MC Pilipili alikuwa na watu na watu walikuwa wanampenda. Sasa najua kwa jinsi tulivyo wengine inakuwa sio rahisi sana kusema jinsi ambavyo tunajisikia kuhusu jamaa zetu, lakini wanapokuwa wameondoka, na ni wasiwasi wangu kwamba hawayaoni haya, lakini inaonyesha jinsi ambavyo walikuwa mioyoni kwetu. Tujikumbushe tu kwamba na sisi hapa tunapita na tuishi vizuri kwenye dunia hii, tusikanyagane vichwani, lakini tuishi maisha ya kumtaka radhi Mwenyezi Mungu kila wakati. Nimshukuru sana ndugu yangu mbunge wa Mtumba na waziri wa madini kaka yangu Anthony Mavunde, pamoja na wote ambao wamekuwa wakisimamia masuala ya msiba huu toka awali, kwa kutupa fursa kwanza ya kutoa rambirambi zetu na kuwezesha shughuli hii ifanyike, lakini hali kadhalika mpango aliouandaa wa kutuwezesha na sisi tushiriki kwenye kuhakikisha angalau watoto wa MC Pilipili hawakosi nafasi ya kupata elimu kama ambavyo mzazi wao wangekuwepo. Na nikuhakikishie hilo, tutashirikiana wote kuhakikisha watoto hawa hawakwami kwenye kusoma kama akili za kwenda shuleni wanazo. Niwaombe sana ndugu zangu, mkumbuke tena ya kwamba maisha tulionayo sio ya kudumu na itafika siku yatafikia mwisho. Tuishi maisha ya kumtafadhalisha Mwenyezi Mungu na tuhakikishe kwamba tukiondoka kwenye dunia hii tunaacha kumbukumbu nzuri. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Poleni sana.